Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwanza, jambo ya kwanza kabla sijazungumza, niwaombe utulivu, kwa sababu hii ni dini wazee wangu. Hii ni tofauti na maisha yetu. Haya maisha yetu kuna nyakati tutatengana nayo. Mke, watoto, mali, nyumba utatengana nazo na utapelekwa kuulizwa masala ya dini tu. Kama uliitumia dini vibaya ni hasara, na ni hasara ambayo huwezi kufanya correction, huwezi kufanya masahihisho kwa sababu ushakufa. Hakuna muda wa kurudi duniani uje ufanye masahihisho. Ukiona mtu amekufa, jua kuna hali mbili, moja imempata, ima ni mtu wa motoni au wa peponi. Wakiona watu wamebeba jeneza wanaenda kupeleka makabrini, elewa yule aliyebebwa kuna hali mbili. Katika hii hali mbili, moja anayo ima ni mtu wa peponi au motoni, kwa sababu wakati tayari ameutumia na ameumaliza. Wenzangu nyinyi, sijui mnaelewa vipi habari ya kufa, sijui na sijui mnajifunza nini na habari ya kufa, kwa sababu afadhali tungekuwa tunapewa kinoti kidogo kwamba jiandae, wiki ijayo unaondoka duniani. Ingekuwa afadhali mtu anashinda chumbani astaghfirullah, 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 astaghfirullah mpaka ile wiki inaenda astaghfirullah, astaghfirullah, Mungu nisamee, lugha zote unamaliza. Lakini hakuna huo wakati. Unaweza ukatoka hapo ukagongwa na pikipiki kakugusa tu, ndio sababu ya wewe kuondoka duniani. Kwa lazima tuipende dini kama hutuba ilivyosema. Hutuba imekuja katika wakati mzuri. Nani ya kuelewa ilikuwa wazi? Ameifungua ikafunguka wazi kwamba silaha yetu ni kumpenda Mungu na Mtume Muhammadi, na akatueleza ukiwa unampenda mtu lazima utamuheshimu. Maana yake ukimpenda Mungu na Mtume lazima utawaheshimu. Ukimheshimu mtu hautaenda kinyume chake, utaenda kiasi anataka. Maana yake utasali sala tano, utaacha zinaa, utaacha mengine machafu. Sasa mimi baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume Muhammad na nyinyi kukubali ombi langu, mimi nazungumza kidogo msiba tulionao. Jamani, hali ni ngumu sana, maisha ni magumu, maisha ni magumu ya maajabu. Hapa hakuna mtu utamgusa akwambie afadhali mimi. Ni magumu kwa watu wenye uwezo. Leo mtu mwenye mtaji wa milioni 10 akifanya biashara sana anapata faida 180,000 au 400,000. Vipi kwa huyu mwenye mtaji wa milioni 1, milioni 2? Hii ni hali wenyewe ndio wafanya biashara, mnajua. Maisha yamekuwa magumu mpaka ndugu wanagombana. Zamani wazee wetu walikuwa na maisha rahisi, maisha rahisi kwa sababu walikuwa na kitu katika mioyo yao. Si ajabu mzee wa zamani ukimuuliza mzee, hawa watoto watano ni wa kwako? Atawakumbatia wote, atakwambia wote hawa wa kwangu, na sio wa kwake, wengine ni watoto wa majirani zake, lakini anataka kukuonyesha kitu kwamba hawa wote ni wa kwangu. Ngoja mtu wa leo aliyechanganyikiwa na maisha. Wewe pita leo muulize wana Juma, hawa watoto wote wa kwako? Ah, wa kwangu ni yule amevaa t-shirt nyekundu, yule yule, si unaona tunafanana yule, huyu mwingine ni wa fulani, huyu mwingine ni wa fulani, huyu. Angalia hii tofauti iliyoko hapa. Leo mtu anaishi na watoto wa mdogo wake, baba mmoja mama mmoja. Imefika sikukuu, wale watoto wawili ni wa mdogo wake, watoto watatu ni wa kwake. Lakini angalia atakapoenda kufanya shopping ya kuwanunulia nguo za sikukuu, watoto wake aliozaa watapata nguo za hadhi ya juu. Au nasema uongo? Na waulize nyinyi Waislamu, nasema uongo? Watoto wako watapata nguo wanaita VIP, hawa wa mdogo wako hawa watapata nguo daraja la pili. Ah, tena huku unanungunika, mdogo wangu bwana ameniletea mzigo. Haya ndo mambo mimi nilikuwa namwambia usiowi. Sasa angalia mizigo unakuja kumtwisha. Hii ni balaa. Wazee wetu hawakuwa hivyo. Maisha yamekuwa magumu mpaka tunafunga Ramadhani hatuna hakika kama zinafika. Zamani ilikuwa ikiingia mwezi wa Ramadhani mwanzo unajua huu ni mwezi. Niambieni kwenu nyinyi, hivi ikiingia Ramadhani hapa mwanzo unajua kama ni Ramadhani? Mpaka uambiwe. Zamani Ramadhani wazee Ikifika muda wa futari unazikuta ziko barabarani futari zamana. Leo mtu futari akiweka barabarani ni magimbi ya kuiva vizuri na mafuta yake yana ukakasi, anaona hayawezi kumchelewesha, ndio analeta barabarani. Na leo inafikia hatua futari kuifuata, kuna geti hizo na kila geti unatoa maelezo. Mzee ana taarifa na wewe? Ngoja tumpigie simu tumuulize. Zamani haikuwa hivyo. Wazee wangu nafikiri mnanielewa. Maisha ni magumu sana. Uislamu unasemaje hali ikiwa ngumu? Hapa tumepotoka. Hapa sisi tunakubali hali ni ngumu. Lakini je, tunarudi? Kwa sababu huko nyuma yalitokea majanga ya njaa, yalitokea majanga ya maradhi, yalitokea majanga ya mitihani mikubwa. Yalipowatokea haya mitihani mikubwa, walifanya nini? Waislamu wa leo wengi ni wanafiki, hawataki kuifuata Qur'ani na Sunna. Wakipata majanga, cha kwanza ni kwa mganga mpiga ramli. Niangalizie huku mkono wa kushoto, kuna jirani yangu ametoka Kigoma, ni mbaya sana. Wewe umejuaje kama ni mbaya? Ana macho mekundu sana, akiamka macho yake ni mekundu. Yule bwana mimi ni mbaya sana. Wewe umejuaje? Nyumba yangu mimi silale kila siku kuku kuku. Mimi najua yule bibi tu, bwana yule bibi amezeka, ile namuona ile miguu yake naona ni mabati yangu ndio amemkatakata. Wewe ulimuona? Yaani wewe hali yako mbaya ya uchumi unaenda kuwatisha watu uchawi. Kwa sababu umefilisika, unasahau kwamba Allah anaweza kukunyang'anya mali kwa sababu ya matendo yako. Haufanyi kazi ya dini. Kuna madrasa imeanguka, kutoa pesa utoi, huwezi kudumu na mali miaka 4. Lazima ufilisike kwa sababu wewe ni mshenzi katika washenzi. Wanawake wakija kukuomba pesa unatoa huku unacheka. Tena unamwambia baadaye tutakutana kwenye kona, nitakupiga hata mbili zinatosha. Unanunua dhambi huku unacheka, utaingia motoni huku unalia. Alafu baadaye unalalamika. Haya maisha tulionayo, je, tufanye nini? Dawa sio kwenda kwa mganga. Mganga unaenda unakuta kwanza yeye mwenyewe ana jini makata. Wewe mgonjwa una tatizo la jini maimuna. Angalia, mganga hatibu mpaka makata apande kichwani. Makata wa mganga akipanda, maimuna wa mgonjwa naye anafanya nini? Anapanda. Wote wamepandisha, nani mgonjwa nani mganga, wote ni wagonjwa. Yalipotokea majanga haya, tuache Mtume Muhammad, turudi nyuma, walifanya nini hali ilipokuwa ngumu? Na leo tunataka tufanye mfano hapa, semeni inshallah. Ni nani anaiamini Qur'an? Anyoshe mkono juu. Tushushe. Leo nataka tufanye mfano hapa. Tabu yenu wasiwasi. Kuna mtu kimwambia na hii si dawa, na njoo nikusomee dua, nitakupigia ikhlasi tatu, kul a'udhu birabbil falaq, alafu utatoa sadaka shilingi 20,000. Unasemaje? Kul Allahu tatu, 20,000. Ah, shehe. Hayo mambo ya wapi bwana? Anaona unamuibia. Yeye anataka akifika pale viungo vizunguke, alafu damu ya kuku imwage, hivi kuku amechinjwa mzima, alafu mtu apandishe uanze subi subi wa makata sharifu wa baharini kimgosi salamu alaikum, piga kofi mjinga huyu, mwizi huyu. Mwingine ukimwambia nikusomee kulu wallahu, anakwambia hamna dawa. Na hiyo dawa yenyewe ukimpa anataka umchanje. Ukimchanja ikimwasha utasikia naam, hii ni yenyewe, simemwasha ni yenyewe. Hii ya Bagamoyo. Acha ujinga wewe, Bagamoyo wapi? Wanapaka siku hizi wanachukua majivu na mkaa wanachanganya. Wanachanganya na pilipili, lazima iwashe. Haya yalianza kwetu, haya yalianza kwetu. Na wachukulia muda kidogo kwa sababu tunataka tufanye jambo ambalo Mungu ataliletea majibu. Semeni inshallah. Wapo watu walimuomba dua akamwambia Mungu, hii dua tunakuomba usitujibu baadaye, tujibu sasa hivi, kwa sababu ya imani zao, na Allah akashusha majibu. Kazi ya Allah ni sisi tumuombe atujibu, si ndio? Si anasema ud'uni astajibu lakum, niombeni nitakujibu. Ndio kazi alionayo, sio hapana. Mtume Muhammad mara ngapi amemuomba Mwenyezi Mungu na Mungu akajibu, na sio mtume. Pale Kigoma mjini kulikuwa mzee mmoja anaitwa Sheikh Swedi. Sheikh Swedi, Mungu amrehemu, alikuwa anafanya kazi ya kuvua ziwani, maarufu sana. Yule mzee alikuwa akienda akileta samaki zake, wanakuja watu, kuna watu wanataka wanunue wale samaki kwa ajili ya kula na familia, kuna watu wanataka wakafanye biashara. Sasa ulikuwa ukifika kwenye mtumbwi wake, anakuuliza, mwanangu, hii samaki unataka ukwenda kula au kufanya biashara? Unamwambia mzee, nataka kwenda kula. Anakuambia leta ulichojaliwa, kwa sababu unaenda kula na wanangu, leta ulichojaliwa.
Wewe unachukua 500 unampa samaki mkubwa wa 20,000 wa 10,000 unaenda. Sasa wewe ukifika kule sema umzasi njingi samaki huyu nikamle, naenda kumuuza afu mboga nitanunua baadaye. Utatembea naye sokoni mzi mpaka atakuozea mkononi, utaenda tukula. Kila unampelekea anagoma kununua. Hawa ni watu walikuwa wanamjua Mwenyezi Mungu. Wewe hapa tu haya mawaidha kidogo unaona kama nakuchosha. Lakini juzi ulikuwa kwenye mechi ya Yanga huko, Yanga, ye, Mayele, ye. Juzi wala ukuona kama unachoshwa msikitini unaona. Na hapa ndio kipimo kikubwa cha imani. Nabii Musa walimfuata Banu Israili yalipotokea matatizo. Wakamwambia Musa, hakuna maji hapa, mvua hainyeshi, wanyama wanataka kufa porini, wanalia. Sisi binadamu hali ni mbaya, tutaishi vipi bila maji? Na uhai wetu sisi ni maji, tutaishi vipi bila maji? Musa, wewe ndio mtume ambaye tuko na wewe nyakati hizi. Tuombee kwa Mwenyezi Mungu atuletee mvua tupate nafuu. Musa akaona ni kweli. Wakulukum taarifuna ala anna Musa al-Kalim kana yukallimu Allah azza wa jalla wa kallama Allah Musa taklima. Wale ambao hamuelewi Musa, Musa alikuwa akizungumza na Allah sauti kwa sauti. Yani Musa anasema, Allah anasikia, Allah anajibu, Musa anasikia, na wala hakuwa na kibri. Ngoja leo mtu ajuane na mkuu wa mkoa, anatembea na mkongo anabadilisha. Vipi nimetoka kwa mkongo, ana bahari anazo habari zangu. Wewe kitu gani bwana? Huyu kidume kajuana na Allah. Allah anasema, Musa anasikia, na Musa akisema Allah anafanya nini? Hakuna uwasiliano wa Jibril, ni baina ya Musa na Allah. Lakini hakuna siku alipinda mgongo. Wewe ukijuana na mwenyekiti wa mtaa mjini watu hawana, mtaani siku watu watakoma. Na ndio maana kuna watu Mungu hawapi hela, anawatazama mtalete shida mtaani. Kuna mtu akiwa na laki tu ndani, unamkuta yuko mbele ya nyumba yake yuko kifua wazi. Asalamu alaykum. Wewe mtoto na kiburi nitakufunga mimi. Sasa huyu akipata milioni itakuwaje? Semeni ukweli, huyu akipewa milioni itakuwaje? Hasa Musa akatoka nao hawa wote kwenda kuomba dua ya mvua. Walipofika nje ya mji, Musa akasogea mbele anyanyue mikono kuomba dua. Wakati Musa anataka kunyanyua mikono, kabla haijanyooka, bado amenyanyua mikono, Allah anamwambia Musa, ya Musa, lan unzila alaykum lighaitha lianna min baini sufufikum abadan asiya wa laqad amsaktu almatara min ajlihi. Ya Musa, lan unzila alaykum matara hatta yakhruju min baini sufufi almusallin. Shusha mikono yako Musa, sileti mvua. Umekuja hapa kwa ajili ya kuomba mvua. Sileti mvua kwa sababu gani? Lianna min baini sufufikum abadan asiya, katika safu za watu waliokuja nao kuna mtu mmoja ni asi, amenikorofisha mimi Allah, kuna dhambi amefanya. Wala kad amsaktu almatara min ajlihi, na mvua yenyewe nimeiziwia kwa ajili yake. Ni dhambi yake moja, wanaopata shida ni zaidi ya watu 500. Unafikiri shida tunaipata leo ni nini? Igoma hapa zina iko nje nje. Au unasema uongo? Wewe pita tu siku Igoma usikie. Kaka mambo ukijilegeza umekwisha. Wewe unafikiri kuna ibilisi kuliko mwanamke? Nani amekudanganya? Ibilisi mwenyewe original aingie kwa ibilisi mwanamke. Ibilisi original ukimpiga audhu billahi moja anasambuka na damu hazionekani. Ngoja aje ibilisi mwanamke. Wewe piga tu audhu billahi, yeye anakuja tu. Audhu billahi anakuja. Audhu billahi akikushika usikia Allah mwenyewe umeona nimepiga tatu. Chali. Huyo ndio ibilisi mwanamke, ni hatari. Wanafikiri Yusuf, Nabii Yusuf ilikuwaje? Walaqad hammat bihi laula an raa. Mashehe mko hapa mtafasiri hii. Wanafikiri kwa bure bure. Zulekha alikuja anamuita haitalak. Ya Yusuf haitalak. Sasa wala sema waqalat, akasema haitalak. Njoo tena ni sautu alladhi takhruju bil huzni yutharu as-sami'. Sauti inayotoka kwa mtu kwenda kwa mtu ambaye inampelekea msisimko. Hii sauti mwanamke mwenye kujua akiilegeza vizuri, unaweza maji akakupalia kama ulikuwa unasemaje mke wangu? Unaniita? Ah, sikuiti mume wangu, nilikuwa nakusalimia. Kuna wanawake wanajua wewe, wallahi, wewe ulikoromora mtihani. Mwanamke anayekuzeesha kabla ya umri, ukiingia anasema, ukitoka anasema, ukilala huwezi kupata raha shekhe. Kwa Musa akanyanyua mikono akaambiwa hatuleti mvua, kuna balaa mtu kalishusha. Fa aqbala Musa banu Israili khatiba فحمد الله وأثنى الله بما هو أهله ثم قال أما بعد من كان منكم عاصي لربه فليخرج من بين صفوف المصلين.
Musa akawageukia Banu Israili akamuhimidia Allah, kisha akasema, ama baada ya hayo, enyi Banu Israili, kama kuna mtu mmoja anajua kafanya kosa, Allah anasema aleti mvua, atoke mbele za watu, watu wamuone. Nani atatoka? Mfano hapa tuseme lezini jana toka kae pale mlango, nani atatoka? Kila mtu hapo akawa sawa sawa. Lakini ikafika hatua kuna yule mtu ambaye alishusha balaa, yule aliyeshusha balaa akasema, hii ni mimi, hii ngoma ni mimi, nikitoka hapa watanigonga vichwa vibaya mno, maana mimi ndo nimeleta mtihani wa mvua. Akarudi kwa Allah, sasa tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum wa yudkhilakum. Mungu ni mkarimu, takbir, hajawahi kumtupa mja wake. Fanya madhambi kama mlima wa Uhudi. Mlima wa Uhudi una kilomita 8 kutoka chini kwenda juu, upana ni mita 160. Fanya madhambi kama mlima huu, ukirudi kwa Allah utamkuta ni mpole na mwenye kusamehe. Wewe ndugu yangu umeshazini sana kaka, wake za watu umewamaliza, umewaacha hoi Igoma, kila mtu anakuogopa. Ukipiga hodi mume anataka kuzini, ni nani ibilisi gani anaingia? Embu rudi kwa Mwenyezi Mungu. Wewe bakhili, uishafanya ubakhili sana. Embu leo fanya biashara na Allah, uende ukaone Mungu atakufanyia nini. Yule bwana akarudi kwa Allah, akasema maneno, akamwambia Mwenyezi Mungu, nilolifanya kule tulikuwa mimi na wewe, ukanistiri, lakini hapa kuna watu wengi, ukiniumbua hapa nimedhalilika. Allah, ukinitoa hapa naisha, lakini nakuahidi sitarudi kufanya jambo kama hili tena. Fa akhadhat as-samai tatalabat, mawingu yakakusanyana kwa yale maneno tu, kwa sababu ni toba inayotoka wapi? Moyoni. Kuna mtu anazini leo afu akija ndani astaghfirullah astaghfirullah, alafu anaenda kesho tena zini, anarudi tena astaghfirullah astaghfirullah, alafu kesho kutwa anachukua mzigo tena astaghfirullah. Mungu ni binamu yako. Wallahi ndio wengi wamo. Kuna mtu usifikiri watu wanakuja kusali humu eti tunakuja kusali. Mwingine kuna mtu akilala na njaa siku hizo saa 6 yuko msikitini, basi akisujudu, wewe muangalie tu imamu kesho yeye yupo, Mungu boda boda mbili tu zitanitosha, mbili tu. Kwa hiyo Musa akamwambia Rabbi, laqad akhbartani ala anna min baini sufufina abadan asiya wa anta taqul alhaq wa tahdi as-sabil lam yakhruju ahad was-samai tumtiru. Mwenyezi Mungu umeniambia kwamba hautaleta mvua mpaka huyo mtu atoke, mbona hajatoka na mvua inanyesha? Allah akamwambia amekwisha rudi kwangu mja wangu. Akamwambia arni iyahu naarifa, tujalie tumjue. Akamwambia nikujulishe vipi? Aliponikosea nilikuwa na hasira, ningepaswa kumtangaza, lakini nilivumilia. Leo amerudi kwangu ndio nimtangaze. Hii ni siri baina yangu na mja wangu. Na mimi na wewe leo nataka tufanye biashara kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Semeni inshallah. Sasa semeni inshallah. Lakini ni dhamana ambayo tunafanya na Allah. Kuna dua nataka tuifanye hapa, semeni inshallah. Nani anaamini katika dua? Nyoshe mkono juu. Tushushe. Kuna dua fupi tunataka tuifanye. Dua hii mara nyingi wanapoifanya watu huwa lazima watoe sadaka ya kichinjo. Yaani hapa kama tukimaliza kuichinja, hawa ndio watu wa dua. Unaona nazungumza kwa kujiamini. Tukimaliza kuifanya hii dua, kila mtu anatakiwa ende nyumbani achinje mbuzi. Lakini huo uwezo utatoka wapi? Hali ni ngumu. Na dua hii imewahi kuwanusuru kundi la watu waliokuwa wanakwenda kushambuliwa, lakini walipomuita Mungu, Mungu akawajibu. Dua hii hajawahi kufanyiwa mtu akakosa majibu ndani ya siku 7. Na ndio maana imewekwa katika namba 7, kwa sababu namba 7 ni namba Allah ameitumia kama alama ya vitu vyake vikubwa. Angalia Suratul Fatiha ndio ufunguzi wa Qur'an, lakini angalia yenyewe Suratul Fatiha ina aya ngapi? Nenda kahesabu ina aya ngapi? Angalia tunaposujudu hapa ni viungo vingapi vinatakiwa viguse ardhini. Lakini angalia tunapoenda Maka, Al-Kaaba ni kubwa, si ndio? Ile Al-Kaaba inazungukwa na mahujaji mara ngapi? Safa wal Marwa watu wanakwenda mara ngapi? Dunia nzima ina mabara makubwa mangapi? Dunia nzima ina mabahari mangapi? 7 ni namba ambayo Mungu ameweka alama kwenye vitu vyake vikubwa, kwa kuwa yeye ni mkubwa. Na sisi tutamuomba Allah kupitia dua hii. Kila aliyeshiriki na kufanya kafara, Mwenyezi Mungu amjibu anachokitaka kabla ya siku 7. Semeni amin. Mimi niliwahi kupata gari katika mazingira, gari yangu ya kwanza. Sisemi najisifu, lakini wakati mwingine hizi historia, si Mungu anasema amma bi ni'mati rabbik, ni neema ya Mungu. Mimi katika maisha yangu nilikuwa sijui kama naweza kumiliki gari kwanza, kwa sababu unajua kuna vitu unajichosha. Wewe ni mtu wa mawaidha, ukipata hela sana umechangisha Waislamu 30,000, unaanza kufikiria gari, utaiba, utanyonga mtu. Yaani kuna vitu vijage tu, si mnanielewa jamani? Kuna vitu unachosha akili.
Ndio maana Mtume akasema mkimwona ndugu yenu anakuwa anapenda vitu vyenye thamani kuliko uwezo wake, mzungukieni mumfanyie dua, ataua mtu. Likipita ganzi benzi la milioni 25 ili inshallah kesho nitanunua hiyo. Mwingine aweke hata inshallah. Ukiweka inshallah sawa, maana akipenda Allah hashindwi Mwenyezi Mungu. Mungu anasema ili kwa nini fulani ili kesho nitanunua, utaua mtu. Mimi nilikata tamaa kabisa. Wenzangu wakawa wanaendesha magari, sitaki hata kujua wanapataje, kwa sababu vitu vingine unachosha akili. Siku moja nafanya dua hii ambayo nataka kuifanya hapa katika msikiti Masjid Badri. Kama unaenda Mbagala, kuna msikiti pale Mtongani umeandikwa Masjid Badri. Nikipitaga pale huwa kumbukumbu zinakuja, kwa sababu Mungu alifanya miujiza pale. Wakati nawaambia watu watie nia, akasimama Mwarabu katikati ya msikiti, Mwarabu hivi, akanambia, Sheikh, nina mtihani, naweza kunuia au naweza kukuhadithia mbele za watu? Nikamwambia mtihani wako unaweza kuwa ndani yake una aibu, ukahadithia mbele za watu ikawa ni aibu. Tuombe kwanza dua, kwa kuwa wewe na Mola ndio mnaujua na sisi tunamuomba Allah, wallahi Mwenyezi Mungu atakuondolea. Akasema sawa Sheikh, ni dua tu ya kawaida. Akamwambia tia nia. Unajua kwenye dua hizi watu wamegawanyika tofauti makundi haya. Kuna watu wana imani ya jelo, kuna watu wana imani ya burukukumi. Hao wenye imani ya burukukumi hawa ni hatari, wanajibiwa faster. Kuna mtu ana imani ya jelo hata kuitika unakuta ujamaa wewe. Yani huyu bwana usio ametoka wapi? Yale matatizo haya, huwezi kujibiwa. Lakini kuna mtu anasema hii Allah atanijibu, ndo kazi yake. Mungu lini amewahi kumjibu mtu ambaye hana imani? Niambieni hata mmoja. Mtu mwenye mashaka lini alishawahi kupata ladha ya Mwenyezi Mungu? Nani? Kwa nikafanya ile dua, nikamaliza, tukatoka, bwana akanihadithia, akaniambia, ndugu yangu, nimetia nia, nimemwambia Allah hili jambo langu nimeshazunguka sana, nia kama hizi nimeshazitia sana. Nikamuuliza, una jambo gani? Akaniambia, mimi nilikuwa na mali nyingi sana, lakini nikaenda kuchukua mkopo benki. Baadaye ule mkopo kanishinda kurudisha, nikafilisiwa. Lakini mimi nina mtu ninamdai, alinikimbia miaka 10 iliyopita, pesa nyingi sana, namdai milioni 400. Anaishi Omani. Huyo bwana ana hela, akiamua kunilipa hiyo milioni 400 hawezi kutoa hata tonye kwenye mali zake, na anajua ni pesa yangu, lakini hataki kunipa. Ndio mtu ambaye nategemea akinipa nirudi kwenye mstari. Nikamwambia tumekwisha omba dua. Akachukua shilingi 50,000 akanipa. Sio, mnanielewa? Jamani, mnanielewa? Nazungumza haya kwa sababu mnaona kamera na rekodi inaenda mbali. Usifikiri porojo, inaenda kamera na rekodi inaenda mbali. Naomba unisikilize kwa sababu watu hujifunza kutoka kwa watu. Ikapita miezi hiyo. Siku moja nimekaa nyumbani Mbagala. Nilikuwa nakaa karibu na kwa Dr. Sule wakati ule. Kwa Dr. Sule hapa, mimi hapa. Naona napigiwa simu na siku niamka niko vibaya sana. Siwezi kusahau. Unajua Dar es Salaam ukiwa vibaya unasikia hadi kizunguzungu wakati hauumwi. Kwa sababu kila sehemu panahitaji upande gari. Au nasema uongo jamani? Simu ikaingia, sioni namba. Yaani haionyeshi jina. Salamu alaykum wa salam. Sheikh, unanikumbuka? Naweza kuwa polisi huyu au nani? Nikamwambia sikukumbuki. Mimi ni yule bwana Masjid Badri, nataka kuonana na wewe. Tulikutana Ijumaa, nikajua Ijumaa hawa ni Waislamu, huenda na sadaka. Sijamkumbuka lakini nikamwambia nakukumbuka, lakini ukweli sijamkumbuka. Akili tulijua huyu anaweza kuwa na mzigo. Utasema tena akhirishi, sijui mnaelewa. Akanambia chukua usafiri wowote, nifate Kariakoo mtaa wa Narung'ombe na kusubiri hapa. Nikachukua taksi, lakini najiuliza tukimkosa itakuwaje? Ndio tumefika Kariakoo, unapiga simu, namba unayopiga huyu bwana, afu yule dereva taksi ni mvuta sigara, mkorofi anaonekana. Kuna mtu ukimtazama unajua ni mkorofi. Tukafika Kariakoo, kumpigia alhamdulillah inapatikana. Tukaenda kuonana, akamlipa shilingi 20,000. Akamwambia rudi. Nilipomuona nikamkumbuka. Akaniambia Sheikh, Mungu amejibu. Na siku mbili Mungu amejibu. Sasa sikumbuki ni nini. Amejibu alhamdulillah, sijakumbuka ni nini. Akaniambia yule bwana niliyekuwa namdai wa mali, tayari. Amejibu. Sasa mimi nataka nikupe zawadi. Uko tayari? Nikamwambia Sheikh, mimi nitakataa zawadi. Wewe siku ile pale msikitini ulikuwa na gari? Nikamwambia sina.
Wallahi Mungu akujalie, twende. Unajua unaona kama unaenda kunyongwa gari. Tukaenda mpaka Msasani. Tukaingia hadi moja hivi ni ya rafiki yake. Ah, Sheikh, nimekuja kuchukua ile gari Grand Mark II mpya milioni 14. Ananikabidhi kadi, naandikiwa jina langu, napewa ufunguo. Sheikh, chukua ni yako, sijui kuendesha. Akaniuliza unaweza kuniambia sana? Maana unaweza ukamwambia hujui kuendesha akaakhirisha. Ni kwanza nikubali, sasa nitatoka pale nitajua mwenyewe, madereva ni wengi. Sema la ilaha illa Allah. Akaniambia sasa, nikamwambia Sheikh, wewe niache ache hapo kwanza wai. Hapa kwanza maana nimshukuru Mungu hichi kitu nilikuwa sitegemea. Akaniambia basi unajua ni watu mimi na mambo yangu. Akaniachia na shilingi 170,000 za mafuta. Maana ni gari mpya. Nikaona ulizo wale jamaa, hii gari inakuwaje? Maana mimi sina leseni. Unajua unaona usiwaambii sijui. Akaniambia yupo kijana atakupeleka mpaka nyumbani. Nikamwambia sawa sawa. Ikatengenezwa pale, maana kuna taratibu zao zile wakafanya wakamaliza, nikapelekwa mpaka nyumbani. Nafika nyumbani mke wangu ananiambia, huyu haya magari ya watu, mke mume wangu. Nikamwambia acha fujo, huyu Allah ameleta, acha fujo, tulia. Na waonyesha hivi kwamba mnapotoa hizi sadaka Mungu anaweza akakunyanyua bila kutegemea. Kwa mfano leo hapa tuna sadaka kwa ajili ya vyoo, ni vyoo vya msikiti. Kuna Waislamu hawajui udhu wa Muislamu unaanzia wapi. Choo kama sio kizuri, wote unaweza kukuta swala zenu ni batili. Wote. Sasa choo chenu sio kizuri na kweli, angalia sehemu ya kutawadhia. Angalia choo. Wengine hapa Igoma vyoo vyenu ni mtu anaweza kulia ndani. Au nasema uongo? Mtu anapako choo, lakini angalia choo cha nyumba ya Allah. Hivi nyinyi mnaokuja kusali hapa, Mungu anawapenda kweli? Semeni kweli, Mungu anawapenda? Kuna watu ndio hawana, lakini kuna watu Mungu amekupeni. Hivi nyinyi mnadhani hizo mali mlizonazo ni za kwenu? Hizo mali Mungu amekupeni na amekupangieni namna ya kutumia. Ndio maana Mwenyezi Mungu Mtume anasema siku ya Kiyama mwanadamu hatatoa mguu wake kupeleka sehemu nyingine isipokuwa kuna masala manne lazima aulizwe. Kwanza, umri wake uliutumia vipi umri wako? Pili, mali ulizipata vipi na umezitumia vipi? Wao sidhani mali yako. Mwenye akili timamu ni yule anayejiandaa kule anakoelekea, sio kule anakohama. Yaani leo wewe nyumba unahama, unaweza ukaiandaa. Si unatakiwa uandae ile unayohamia? Ndio Mtume anasema tuba liman bana qabrahu kabla an yadkhulahu. Furaha iliyoje kwa mwenye kuliandaa kaburi lake kabla hajaliendea. Kwa nataka kusimamia, sio hela yangu naenda nayo kula. Maana kuna watu ongeza hao mashehe kwa michango. Ndio maana kwa natoa aya kali kali. Ni hela ya msikiti, sio mnanielewa nyie? Sasa tutafanya dua, semeni inshallah. Baada ya dua tutatoa kafara. Mwisho tutamalizia kumswalia Mtume Muhammadi. Tutamalizia kumswalia nani? Mtume Muhammadi. Anasema yanapokuwa mtu amepata shida, dhiki na matatizo, basi amswalie sana Mtume Muhammad, fa inna Allaha ya'tika bil fard, hakika Mwenyezi Mungu atamuondolea hizo shida. Na unapotaka kuanza kusoma dua, basi jambo la kwanza kabla hujaanza kusoma dua, anza kumswalia Mtume Muhammadi, thumma du'u, kisha soma, na baada ya dua malizia kwa kumswalia Mtume Muhammadi. Hakika Mwenyezi Mungu harejeshi dua ambayo katikati ya dua hiyo kuna swala ya Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Kwa mwisho wa dua yetu tutamaliza na swala ya Mtume. Lakini kwanza tutafanya dua, kisha tutaleta kafara sadaka. Nitaomba watu 20 tu. Semeni inshallah. Semeni inshallah. Sijasikia, semeni inshallah. Baada ya hapo tutafanya swala ala nabi. Alafu tutapanga namba zangu nitaacha. Muangalie Mungu atafanya nini kabla ya siku 7. Mimi namwamini sana Allah. Labda wewe ndio una matatizo na Allah. Mimi wewe Mungu amenipa gari bila kutegemea, nitashindwa kumwamini eti? Wote shindwa kuamini, sio kwa merogwa wewe. Al-Fatiha. Ngojeni, kaeni vizuri kwanza. Tunayemuomba ni Allah. Mtu yuko amin bismillah. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tutoe sauti. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Sasa zungumza na Mola, mwambie Mungu unachokitaka. Toa hofu. Mwambie Allah shida inayokusumbua. Mwambie Allah nimepanga kwa muda mrefu, kila ninaponunua kiwanja najikuta nauza kwa madeni yanayonisonga. Mwenyezi Mungu nionyeshe njia. Mwambie Mungu unachokitaka. Mtume anasema kullu amali binniyat, kila amali inakwenda kwa nia. Sasa weka nia, mwambie Mwenyezi Mungu yale unayoyataka akufanyie ndani. Tena usiseme akufanyie, mwambie ya Rabbi, ninaomba unijibu kabla ya siku 7 kwa uwezo wako na utukufu wako. Mwambie Mwenyezi Mungu. Mwambie Mwenyezi Mungu kama ni mwanafunzi, mwambie Mwenyezi Mungu kama ulikuwa na mali zimeisha, mwambie Mungu akurudishie. Wa Ayuba idh nada rabbahu anni masani yadhurru wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhurri wa atainahu ahlahu wa mithlahu ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidin. Ayubu aliumwa, alifilisika, baadaye Mungu akamrudishia, akamponya na akamrudishia. Hashindwi Allah. Mwambie Mungu unachokitaka, alafu tufanye kafara uone Mungu atakwenda kufanya nini kabla ya siku 7. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim. Sasa tuitikie amin, sauti itoke. Sema Allahumma amin. Allahumma amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, thumma salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ya wadudu ya wadudu ya wadudu ya wadudu ya wadudu ya wadudu ya dhal arshil majid, as'aluka bi'izzatika allati la turamu wa mulkika alladhi la yudamu wa binurika alladhi mal'a kana arshika ya Allah ya karim. Naطلب لك الشيطان من قلوبنا وقلوب أصحابنا هؤلاء, fa anta al-hannan al-mannan al-qadim al-hisan ya dhal jalal wal ikram. Allahumma anta ilahu man fi samawati wa ilahu man fi al-ardi, la ilaha fihima ghayruka, wa anta jabbaru man fi samawati wa jabbaru man fi al-ardi, la jabbaru fihima ghayruka. As'aluka Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah بحرمة طه وياسين المزمل يا الله برحمتك يا عزيز يا غفار. الحمد لله Mola wetu subhana, Mola usiyeshabihi, Mungu mfano wako hakuna. Ilahi umetukuka, huna mke wala mtoto. Ya Rabbi tukubalie hii dua iwe kun fayakun. Ilahi tujibu baada kabla ya siku 7. Ilahi tujibu kabla ya siku 7, na sio kwamba tunakulazimisha kwa sababu wewe ni mwenye uwezo usiowezwa na vile ulivyoviwezesha. Ilahi ninakuomba kwa uwezo wako na utukufu wako, kila anayeitika amina mfungulie biashara zake, kila anayeitika amina mfungulie kazi zake, kila anayeitika mjalie, kama hana kiwanja apate kiwanja, kama hana mke apate mke mwema, na kama hana mume apate mume mwema. Ilahi kila anayeitika amina akiwa ni mgonjwa mponye maradhi yake. Ilahi kila anayeitika amina akiwa na matatizo amalize matatizo yako. Ya Rabbi tutafutie wale watu watakaofanya kafara, watakaotoa kwa ajili ya nyumba yako. Kila atakayetoa Mwenyezi Mungu mpe kwanza umri mrefu, mpe umri mrefu ya Rabbi, mpe umri mrefu ya Rabbi, mpe umri mrefu ya Allah, umkinge na maradhi makubwa na madogo, na umpe riziki kubwa ili afurahie umri wake. Ilahi kila atakayesimama kutoa kwa ajili ya nyumba yako muhifadhi kama ulivyokihifadhi kitabu chako kitukufu cha Qur'ani, usimdhalilishi kwa namna yoyote, mpe kinga mpaka mwisho wa umri wako. Ya Rabbi tunakuomba kwa baraka zako, uwezo wako na utukufu wako, kila atakayesimama kutoa kwa mkono wake wa kuume kwa ajili ya nyumba yako, Ilahi mkono atakaotolea sadaka yake iwe ndiyo fimba kupigia matatizo yake. Ilahi mpe nguvu katika mkono atakaotolea, kama nguvu ulizompa Nabii Daudi akaweza kukunja chuma kwa mkono wake. Ilahi hujawahi kushindwa, basi mpe ushindi kila mwenye vita aliyoko msikitini, kila mwenye maadui Mwenyezi Mungu mfanye aende kuwa mfalme mbele ya maadui zake. Ilahi kila atakayesimama kutoa mpe nuru kama nuru iliyoweka ndani ya fimbo ya Nabii Musa, fimbo iliyopigwa juu ya maji na maji yakachanika mara mbili. Haikuwa kwa ubora wa fimbo na mti aliopata Nabii Musa, bali ilikuwa ni kwa sababu fimbo ile wewe Mungu Nuru yako. Basi nuru iliyokuwa ndani ya fimbo ya Nabii Musa mvalishe kila shujaa atakayesimama kuchangia kwa ajili ya nyumba yako, juu na chini, kulia na kushoto, asubuhi na jioni, mchana na usiku. Ilahi, wewe ni mwenye uwezo usiowezwa, wewe ni mshindi ya Rabbi. Angalia, umemuumba Adamu akiwa hana baba wala hana mama. Allah, ulimwambia Adamu kuwa na Adamu akawa, ukamuumba Hawa kutoka katika ubavu wa Adamu. Allah, ukamuumba Nabii Isa akiwa na mama wala hana baba. Ilahi, ukamuumba Mtume Muhammadi akiwa na baba pia akiwa na mama, lakini ukamfanya mkubwa kuliko manabii wote. Kwa nuru ya Mtume Mwenyezi Mungu tujibu dua hii kabla ya siku 7. Angalia waja wako tunaenda kufanya kafara ya kusisitiza katika msikiti wako. Ilahi, tutafutie wale ambao unaamini wanakupenda na wewe unawapenda, ukawavishe nuru katika mili yao, ukawavue mikosi katika mili yao, ukazitakase nyota zao ya Rabbil Alamin. Wakitoka hapa wawe wametakasika na nuru yako. Semeni amin. Semeni amin. Sijasikia, semeni amin. Tunaifunga dua hapo kwa dogo, tutamalizia swala la Nabi. Sasa hivi tunakwenda kutoa kwanza sadaka. Naomba nipate watu 12 wanaompa Allah 10,000 10,000. Kaka yangu ni wa kwanza kwa ajili ya nyumba ya Allah. Nipate watu 12 wanaompa Allah 10,000 10,000. Yaani kadhaa tunaungua wote, sio mashetu wote tunaungua. Hatuwezi kuwa kuni kilichoko juu kitaungua. Wote tunaungua. Eti mashehe au mashehe ni kuni zetu. Unamkuta mtu anasema, yani hata wewe shehe. Kuna mtu mmoja kagongana na shehe kwa demu mmoja. Wote wanamfuata demu huyo. Shehe anamtaka huyo demu, muumini wake anamtaka huyo demu. Sasa muumini anamwambia shehe, shehe hata wewe. Shehe anamwambia ina maana wewe kwako ndo halali. Acha ujinga wewe, tutauana leo hapa. Yaani Waislamu wana slogan zao ukiangalia yani za ovyo. Eti dhambi akifanya yani hata shehe. Wewe kwako ndo halali. Kwani shehe wewe ndo unatakiwa ule shehe asili. Sema shehe tu, wote tunatakiwa tule vya halali. Semeni inshallah. Hatutaki kula vya haramu, wote tunatakiwa tule vya halali. Alivyovihalalisha nani? Sisi hatupaswi wote kula. Kama ni haramu ni haramu kote. Mtu anakuambia mashehe wana, mashehe siku hizi bwana. Haya na sisi tukisema nyie mnajifanyaga mnatujua sana. Kama nyie mnatujua na sisi tunawajua vile vile. Kwa hakuna waumini watata kama waumini wa kizazi hichi. Kama nyie mnavyosema mashehe wa siku hizi na nyie waumini wa siku hizi hivyo hivyo. Kwani nyie mnatoaga sadaka bila kupewa aya kalikali? Unafikiri nisingewaweka hapa? Hii hela mngetoa. Ningefika tu haya sadaka. Ungeona moja moja mpaka mtishwe kaburini kuna nyoka 7, mtu unamuona anakaa vizuri. Ikikugonga ardhi ya kwanza ndio ardhi ya kwanza, chukua yaishe tutakuja kuuana. Ndio mnatoa. Bila hivyo hamtoi, ndio waumini wa siku hizi mlivyo. Mpaka mtishe kaburi, yani mpigwe mkwala sana. Kaburini mbavu inakubana, kaburi inakubana mpaka mbavu zinapishana ukuta sasa chukua. Wakati wenzenu makanisani wanatoa kwa wimbo tutoa ndugu toa ulicho nacho Bwana anakuona mpaka mfukoni mwako. Watu nyie mpaka mpigwe mkwala. Waumini wa siku hizi wa Kiislamu mna mtihani. Tumepata ngapi Sheikh? Takbir. Tumepata 220,000. Msifikiri zote mtachukua, hata sisi tuna njaa vile vile, si mnanielewa? Nawaambia waumini msimkaletea fujo, hata sisi tutachukua. Kwa sababu tunafanya dawa, tunalipa mafuta. Mnanielewa nyie au mnakasirika? Ndio tunakula humu humu, unakuta mtu mashawana, ndio kazi yetu hii. Tutachangisha sana. Yaani mtu ambaye hataki kuchangishwa ajenge msikiti wake. Kuna kitu Waislamu hawaelewi. Wakati wa Mtume kulikuwa kitu kinaitwa Baitul Mali lilmuslimin. Hebu niambieni hapa Mwanza, Sheikh Wilaya, msikiti wenu gani una Baitul Mali ambao labda dai akija anatakiwa apewe wapi? Nyinyi ndio mnatoa. Kwanza mimi ukinikataza kuchangisha tunagombana. Kwa nini? Wewe kama unaogopa kuchangishwa na wewe kasome uje kuchangisha. Sema la ilaha illa. Basi kuna mtu amenuna. Ukinuna shauri yako. Usinuni Sheikh. Usinuni kwa sababu wewe angalia. Mimi ni mgeni wa Sheikh Abu Jadawi. Sheikh Abu Jadawi mchango hata umuhusu. Simpi shilingi 10 hata kwa sababu ana hela. Hana njaa. Hizi kama tukipata mimi nampa Sheikh wa wilaya kwa sababu Sheikh wa wilaya ndio mwenzangu. Tena hawa mashehe hawa, wallahi hawa mashehe wanga. Wewe unajua ni shehe wa wilaya lakini hana mshahara, unajua hivyo? Wewe shehe wakati una mshahara. Sio kwamba walaumu BAKWATA utawaonea BAKWATA hela utazitoa wapi? Mifumo tokea huko, au unasema uongo? Wewe angalia mwalimu wa nasari ana mshahara, shehe wa kata hana mshahara. Na mwalimu wa nasari anaongoza kajumba yako kale kale kashule kale, lakini ana mshahara. Kwa tufanye dua. Nimewapa tu taarifa, semeni inshallah. Msinuni bwana, kwani shehe kila lazima kuna shida gani? Sema la ilaha illa Allah.
Shekhe, tufanyie dua.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.